Kama ulipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, aliposti video ya Ommy Dimpoz ya wimbo wake mpya na akaandika caption fulani hivi ambayo kidogo iliweka kwa utata fulani watu wengine kwamba wakaona kama mkuu wa mkoa ametupa dongo kwa wasanii na nini. Sasa tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye alikuwa kwenye hii ziara ya wasanii waliokuja kuitembelea reli mpya hii ya Standard Gauge. Tukasema tugusie na hilo swali, tupate ka exclusive interview kuhusiana na hilo. Ilikuwaje? Ugonjwa wa Ommy Dimpoz ulimgusa kwa namna gani? Tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda hakizungumzia hili hapa. Mkuu wa mkoa, tulikuwa tunazungumza na wasanii humu ndani, feedback yake ni nzuri, wamekupongeza sana kwa kazi nzuri, wengi wamekusifia wewe pamoja na Mheshimiwa Rais. Je, wakitoka hapa utawaonyesha mazuri ya kwenda kupanda ndege tena ama kuna jingine jipya ambalo Rais Magufuli amelifanya utawaonyesha kwa vitendo?
Hayako mengi ya kuona, na moja, mimi ni kibarua wa serikali ya awamu ya tano. Si unaelewa? Mimi ni kibarua wa serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo chochote ninachokifanya nafanya kwa niaba ya serikali ya awamu ya tano. Tumeelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeelekezwa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anafungua bunge mwaka 2015 pale Dodoma, lakini pia ziko kanuni, taratibu na sheria na mwisho maelekezo mbalimbali yanayotolewa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya maelekezo ya serikali ya awamu ya tano kuwaonyesha wananchi serikali yao inafanya nini. Lakini jambo la pili, wasanii na watu wote walioko ndani wamepata sehemu ya kujifunza. Na mimi furaha yangu ilikuwa ni wajue nini rais wetu anafanya. Wakati mwingine unajua wewe tu mkuu wa mkoa au anajua waziri au anajua mkurugenzi, lakini hawajui watu unaowaongoza. Kwa hiyo tuliona ni vyema pia wale tunaowaongoza nao wapate picha ili tuwe kwenye peji tunapoilinda nchi yetu, tunapolinda amani yetu, tunapohamasisha ulipaji wa kodi, watu wote tunaelewa mantiki yake ni nini.
Sawa, kuna wengine walikuwa na maombi binafsi hasa kwenye hili hili la reli, wakasema si ni Bongo Movie, tukitaka kuigiza humu kwenye mareli hatupate nafasi. Wengine wasema sisi tukitaka kushoot video kwa tupate. Kama mkuu wa mkoa sasa hivi leo muwaonyeshe ujenzi huu, ikikamilika watapata nafasi ya kuja kufanya hayo.
Sio tu kwenye reli, mpaka kwenye treni. Na mkurugenzi ndugu Masanja Kadogosa ameieleza ya kwamba hakuna kulipa hata 100 na wala hakuna zuio. Wanachohitaji tu ni kutoa taarifa ili mamlaka iweze kujipanga kwa ajili ya usalama wao. Sasa sio ukajikuta umekaa hapo unatafuta sini hapa, alafu treni inafanya nini? Kumbuka inakuja ni ya umeme. Kilomita 160 kwa saa. Kuna magari hapa yanatumia kilomita 20 kwa saa.
Okay, sawa. Hilo ni kutoa, unawatetea sana wasanii. Juzi ukampost Ommy Dimpoz na ukamtetea kwa namna yake. Hali yake ilikugusa kwa namna gani?
Ommy bana ni pamoja na wasanii wengine, lakini ni mtu asiyekuwa na makuu na ni mtu ambaye ni rafiki wa kila mtu. Ommy ni mcheshi. Na bahati nzuri mimi nafanya mazoezi pamoja na Ommy. Kwa hiyo ni tangu alivyoniambia anaumwa mpaka alipofikia kwamba amepona, yaani mimi na mke wangu tulikuwa tunamuomba Mungu kwa namna tofauti sana. Na siku hiyo amenitumia wimbo wake, yani hatukuweza kulala. Kwa sababu gani? Nimeona ameona thamani pia ya Mungu kupitia ugonjwa aliokuwa anaumwa. Sababu ilikuwa ni jambo la hatari, kafanywa operation na ni nyingi na hali yake ilikuwa sio hali ya kawaida. Kwa kitendo cha yeye kupona na kurudi kufanya kazi yake, kwangu mimi ilikuwa ni faraja kubwa sana. Na ndio maana nasema siku zote, sifanyi haya kwa sababu ya kutafuta sifa, wala sifanyi haya kwa sababu ya kutafuta jambo lolote ile. Natamani kumuona kila kijana mwenzangu anasonga hatua moja mbele zaidi, na kila ambaye anakandamizwa anapata haki yake. Ndio shauku yangu.
Sawa, wote ni vijana wako. Steve Nyerere aliongea kauli ikatafsiriwa tofauti na yeye baadaye akaja akachukulia swala la kawaida. Hayo yote mawili yalivyoendelea kwenye mitandao, wewe kama kiongozi lipi lilikuwa la kuzungumza?
Maana siku zote huwa ni ya msemaji au ya mwandishi, tafasiri ni ya yule anayesoma. Naomba nirudie tena, maana huwa ni ya yule aliyeandika au aliyetamka, tafasiri ni yule anayesikiliza au anayesoma. Na hiyo huwezi kuizuia kila mmoja kutafasiri anavyoweza kutaka kutokana na namna ambavyo naye anatengeneza maana yake.
Okay, kijana wako alikupongeza juzi kwenye radio haswa ya Clouds pale, akasema walikuwa karibu na wewe, umemsaidia toka alivyorudi. Je, kuna namna yote umemshauri aidha aendelee na muziki kwa sasa au apumzike ama lipi alifanya ili afya yake mpaka itakapotengemaa?
Afya yake inaendelea vizuri na maisha yake ni mziki. Kwa hiyo anapopata unafuu, na wanaomshauri zaidi ni madaktari wanaoweza kujua hali anayokwenda nayo. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu kwamba anaendelea vizuri na tunaamini ya kwamba atazidi kurudi kwenye mwili wake, atazidi kufanya kazi zake. Kwa sababu kikubwa ambacho tumejifunza ni kwamba kuna Mungu hata katika magumu mtu unaweza kuyapitia.
Harmonize alipofika nchini alikucheki, tuliona alienda kuripoti kituoni.
Ni maelekezo ninayotoa siku ile ya hotuba, nafikiri
Ameyatekeleza.
Hajakutwa na kile ambacho mlikuwa mna.
Ni kazi ya polisi, sio kwangu tena. Mimi niko kwenye training.
Nikushukuru.